Hata siku ile ambaye Nabii Muhammad alipofariki, Saidina Omar alipokuwa analia na kuwapokea watu waliokuwepo pale kwenye msiba, Abubakar akamvuta akamweka pembeni, akamwambia, tulia Omar, Mwenyezi Mungu amemchukua Muhammad, lakini imani kwa Mwenyezi Mungu bado ipo. Na ndio kazi ambayo sisi sote tunapaswa kuifanya. Na sisi kama chama tayari tumeanza kutekeleza wajibu huo wa kuendelea mbele ili kuyaendeleza yale ambayo Maalim Seif aliyasimamia. Tayari tumeshapendekeza jina la mtu ambaye tumependekeza kwa Rais wa Zanzibar aweze kurithi au kuchukua majukumu ambayo Maalim Seif alikuwa anayafanya. Na bahati nzuri, Maalim alikuwa ni kiongozi, alikuwa anajua ipo siku Mwenyezi Mungu atamchukua, kwa sababu sisi sote lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu kama tunavyoambiwa na mafunzo ya dini yetu na dini zote. Kwa hiyo aliacha ametupa maelekezo ya nini kitokee iwapo atakuwa ametangulia mbele ya haki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wa chama wamefuata yale maelekezo yake kwa namna ambayo kiongozi wetu alituelekeza. Na sasa wamebaki ni wajibu wa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kutekeleza hayo, na tunaamini kabisa kwamba huyo ambaye amependekezwa ataweza kusimamia maridhiano ya Wazanzibari na ataweza kusimamia haki za Wazanzibari kama ambavyo Maalim Seif mwenyewe alivyokuwa anafanya.